Anasema tumezoea kusikia kuna kuaga na surprise, si ndio? Kwa ajili ya hadhira wanaohudhuria pale. Kwa hivyo angelipenda akajua surprise ya mwaka huu ni nini, lakini zawadi kuu mwaka huu pia ni nini. Ndugu Jafar, nikwambie tu wewe na waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, Al-Hikma Foundation hatujawahi na mpaka msimamo wetu uko pale pale, hatutowahi kuwaita Watanzania kuja uwanjani kwa vishawishi mbalimbali vya kidunia, kwamba mtu wa kwanza kuingia atapata kitu fulani, watu kadhaa watakaoingia watapata kitu fulani. Sisi tunataka tuwajenge Waislamu kidini, tuwajenge Waislamu kiimani.
Takbir.
Allahu Akbar. Tuwajenge Waislamu kiaqida, tuwafanye Waislamu waje wenyewe kwa msukumo wa imani, Qur'ani wasukume waje wenyewe kwa nauli zao, kwa miguu wengine. Na tunaamini kufanya hivyo ndio Waislamu kufanikiwa kwao. Lakini tukiwaambia Waislamu tutagawa hiki na kile, bila ya shaka wapo watakaokuja kwa ajili ya kufata zile zawadi za kidunia, na hawatoumbulia chochote katika uwanja wa Qur'ani, na watakuwa pangu pakavutia mchuzi, na huenda ikawabwaga duniani hadi akhera. Kwa hiyo sisi Al-Hikma hamjawahi kutusikia tukisema hiki wala kile. Hatujawahi kugawa nauli sisi kwa watu waje uwanjani. Hatujawahi kuwapelekea mabasi sisi ili watu waje wajaze uwanja. Hatujawahi kuahidi zawadi mbalimbali, hatujawahi, na nyinyi mashahidi na ni wazoefu katika hili, na ni miamba kwelikweli wa miambani, watoto wa TMK wanaume. Na wewe unajua slogan yangu ya Temeke ni mji wa makeke. Tunatoa wito, tunahamasisha, tunapandisha imani, wanakuja kwa msukumo wa kiimani. Hilo mosi. Pili, huwa kweli katikati ya shughuli tunapenda kutoa surprise. Tutaita surprise kama jina lilivyo surprise, na wao hawajui mwaka huu kuna surprise au hakuna, na kama kuna surprise ni surprise ya aina gani hawajui. Bado tunawafunga funga ili waje kwa kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, hakika ya matendo hutokana na nia, wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si vinginevyo kila mtu atalipwa kile alichokinuia. Tunataka Waislamu walipwe malipo kamili ya Kiqur'ani na sio waje wafate zawadi za kidunia. Kwa hiyo kama zipo, na sisemi kama zipo, ili ni tusivunje miko yetu tukasema zitakuwepo, alafu akipatikana mmoja akaja kwa ajili ya kusikia kuna surprise, tutakuwa hatujamtendea haki, tumeiporomosha imani yake. Kama zipo mtasikia huko huko. Leo tumewaita hapa makao makuu ya Al-Hikma Foundation kwa ajili ya wito wa mwisho na ukumbusho wa mwisho kwa Waislamu wapenzi wa Qur'an na Watanzania kwa ujumla, kuja kushuhudia ule mtinange, yale mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ya mabara ulimwenguni yanayotambulika kwa jina The Greatest Intercontinental Holy Quran Competition, kwa Kiarabu Musabaqatu Qarrat al-Alam al-Kubra lilQur'an al-Karim, na kwa msisitizo kwa Kiswahili mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu. Mgeni wetu rasmi si mwingine ni yule aliyeweza kukivaa kiatu cha mwenyewe Alhaji Ali Hassan Mwinyi, mtoto wake Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Kassim Majaliwa Majaliwa, naye tutakuwa naye. Lakini kipekee mwaka huu tutakuwa na naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Doto Mashaka Biteko, rafiki yangu huyu, kiongozi ambaye ni wa ajabu sana, anajua Kiarabu na anajua kusoma Qur'ani kwa Kiarabu, jambo ambalo Waislamu chungu mzima hilo linawashinda.
Naye tutakuwa naye na viongozi mbalimbali. Kipekee mwaka huu tutakuwa tuna makadhi wa Afrika Mashariki yote watakuwa ndani ya uwanja wa Mkapa insha Arrahman alladhi allama alquran. Tuna wageni kutoka Omani, tuna wageni kutoka South Africa, tuna wageni kutoka Uingereza, tuna wageni kutoka Kenya, tuna wageni kutoka Burundi, tuna wageni kutoka Rwanda. Dunia nzima sasa imekwisha changamka kuja kujionea ni nani, ni bara lipi litakaloondoka na kitita cha milioni 30. Kwa kumalizia, niwaambie Waislamu na Watanzania kwa ujumla, Al-Hikma Foundation kila mwaka tuna slogan na tuna kauli mbiu na tunakuja kivingine. Mwaka huu kauli mbiu yetu inasema Qur'ani tukufu ni moja kati ya mawili baba, ama ikunyanyue au ikubwage. Twendeni sasa ikatunyanyue, kwa sababu hayo kayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi pale aliposema inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin, hakika ya Allah kuna watu atawanyanyua kupitia kitabu hiki, atawapandisha daraja juu kwa juu, watakuwa matawi kweli kweli, nyota isiyoshikika kupitia kitabu hiki. Wakati gani? Watakapokienzi ukweli wa kukienzi, wakakifuata ukweli wa kukifuata, wakakiheshimu ukweli wa kukiheshimu, wakakisoma, wakakihifadhi, wakakifanya kuwa dira yao, wakakifanyia kazi, wakakipenda. Allah atawanyanyua kupitia kitabu hiki, na wale waliokipuuza kitabu hiki atawabwaga kweli kweli, na watakuwa pangu pakavutia mchuzi. Baada ya kusema hayo, ndugu waandishi, naomba kuwasilisha. Huu ndio wito wetu wa mwisho, na niko tayari kusikiliza kama kuna maswali au katibu aniambie kama ana jambo la kumalizia. Swali zuri kwa mwandishi Saimu Gwao, anasema kutokana na kasi ya matangazo yenu, mmejiandaaje na mafuriko ya watu hasa watakapoamua kujaa mapema? Alhamdulillah, kile kilichokuwa ndani ya uwezo wetu tayari tumekwisha kiweka sawa, na tuna shirikiana vizuri na wizara husika kupitia mameneja, madirectors na viongozi mbalimbali wa pale uwanjani, na mazingira yote yako sawa. Niwaambie Waislamu na Watanzania wasihofu chochote, mguu mosi mguu pili ndio kupandishwa daraja.